Mbona hajanitoa hapo kwanza?
Ilikuwa pesa, ni pesa ya biashara, lakini ilikuja ikaibua na pamoja na documents pale kwa nyumba, bado ndio nafuatilia.
Mbona hajanitoa hapo kwanza?
Mama Kejo sijui alienda akafanya, sijui alichukua pesa atu akaenda sijui kulima vitu hata zenye hazieleweki. Anasema mara lazima watoe vitu kwa shamba wauze ndio warudishe pesa, na mi time haiko.
Mi hata sielewi Lamo, watu ulienda kujishikanisha nao ni watu wa aina gani? Yaani hata nimepatana na huyo msichana mwenye unaitanga bibi huyo mwenye huyo Joy, hata nimeshangaa.
Leo wana kwa nguvu na baadhi yote unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mambo imezidi kuchemka zaidi, lakini kwa kweli mimi nazidi pia kutia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko online na kila kitu kiko fresh barida, because unajua pia mimi sitaweza kuona kama mambo yaendi sawa na mimi ninyamazie. Hapana, that's not the kind of a person I am. Lazima nifuatilie kiutaratibu na nijue kabisa vile mambo ilivyo. Na mamake Rashid mwenyewe alikuwa anasema kweli kabisa anahitaji kuzungumza na mtoto wake. Kwa kweli mimi nifanye nini? Sina budi kabisa, lazima nitie bidii zaidi kuhakikisha kuwa amezungumza kile kilicho moyoni mwake na ameopen kabisa na mambo yote yawe ni yelele na yawe ni fresh barida. So ukiangalia hapa kuna Rashid na hapa ni mamake ya Rashid mwenyewe. Na by the way, furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Na by the way, daktari amenihakikishia kuwa sasa yeye ako on the final stages. Anataka kufanya kila jitihada kila kitu kiwe sawa na kila kitu kiwe fresh kabisa na mambo yanyooke zaidi, because unajua pia mnashangaa kwa nini daktari haja finalize everything, lakini pia amesema kweli mwaka huu si mwaka huu, muda sio kitambo atanyoosha kila kitu na mambo itakuwa ni fresh barida, because sasa anaamua kutumia madawa hatari zaidi, madawa ambayo ni yelele zaidi. So ndio hapa sasa tunapiga story kabisa tuone vile mambo itakuwa. So Rashid, inakuwaje bro?
Mi niko fresh Lamo, niko fresh kabisa. Ni kutulia tu hapa kidogo kidogo hivi naona umeita mamangu pia ako hapa na si mbaya, lakini nika hapa mi sina ubaya.
So mamake Rashid, shikamoo tena.
Marhaba mwanangu. Jambo.
Salama sana, shukuru Mwenyezi Mungu anasaidia sana. So tuko hapa kwa ajili yako mama. Na by the way mimi ukiniambia unahitaji kitu fulani, mimi natia bidii sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko vile ulivyo unavyohitaji kiwe.
Asante.
So mimi nashukuru sana mama kwa kila kitu na thank you for kuwa mvumilivu, because ni kitu ambacho kwa kweli nafurahikia sana. So what I need ni vizuri muelezee kitu gani ambacho labda unahitaji na ni kitu gani ambacho kimekusukuma zaidi tuweze kuzungumzia mambo haya.
Kama unavyojua Lamo, last time tulipopelekwa kwa ile nyumba, tulikuwa na wewe kwa ile site, nikaonyeshwa nyumba and I was very happy, was very excited, nikijua very soon nahamia kwa hiyo nyumba, but haijakuwa. Hiyo ilikuwa ni kama ni ndoto ya mchana, kwa sababu hata vile tunavyoongea saa hii, the reason why nimekutafuta na nikakwambia nitafutie Rashid, hiyo nyumba iko kwa huyu Rashid anaiuza, iko on sale as we talk, iko on sale. Na ninashangaa sana kwa sababu sielewi kwa nini auze hiyo nyumba yenye alikuwa amenipromise, na kuna hii nyumba ingine ile yenye alikuanga, unakumbuka ile nyumba nilikupelekanga alikuwa
Mama, wacha nikwambie kitu moja. Hapana, ngoja, siwezi nikaongea,
Bro, mpe muda mama aongee, mpe muda aongee kwanza tafadhali.
Rashid, nipe muda niongee nimalize
ngoja Lamo,
Mpe muda aongee bro.
wacha
Acha
ndio, lakini muda
tu nijielezee. Wacha ni kwanza niseme ni kwa nini nimewaita hapa nyinyi wote. Ni kwa sababu Lamo, unakumbuka nilikuwa nimeita hadi nimekwambia unitie hadi Joy, na ukaona vile amenirushia maneno hapo, kwa sababu nasikia kwamba alichukua documents za hiyo nyumba ingine akapeleka kwa bank, akaenda akachukua loan. Sasa sijui kwa nini huyu kijana anafuatilia hiyo nyumba, sielewi mbona asiuze hii afanye asolve shida zenye ako nazo.
nikuulize swali moja, hata pia mimi naye wacha ngoja kwanza mama, mi nakuheshimu sana kama mamangu, kama kawaida lazima uheshimu mzazi, lakini mi nikuuliza aje, wewe unataka niende Marekani ama hutaki niende Marekani?
Nataka urudi tena sana tena sana.
Basi. Na kama unataka nirudi Marekani na vitu zimekwama hapa, sina vile njia nyingine yenye naweza nikaenda. Unasikia ati nadaiwa madeni hapa, sijui ati 3 million sijui zimefanya nini hapa nadaiwa. Sasa unataka nifanye nini ndio nipate pesa 3 million ya kwenda Marekani?
Lamo, nani Rashid, how is that my business? Unadaiwa 3 million, ulifanyia nini? Pesa ulifanyia nini? Mimi hata niko na habari, ninajua kama mi sijui kama huu mtoto anadaiwa 3 million.
Pale penye nilikuwa kwa nyumba yangu penye nilikuwa na ndio nakuelezea sasa.
Sijui.
Unajua walikuja wakaiba documents na pesa kwa nyumba yangu pale pesa, so lazima ni recover pesa, nijue nitapata wapi pesa.
Lakini bro nikuulize, mbona unataka kuuza nyumba ya mama na wakati mwenyewe daktari alikwambia atashughulikia mambo haya upate pesa zako zote uweze kulipa yule mwanamke pesa zake? Bro, si daktari alikwambia?
Mbona usikuwe na subira, bora usikuwe na subira.
Why can't you be patient?
Kama daktari niambia Lamoni ukweli, lakini nitasubiri mpaka lini? Mimi nakaa huku kwa muda mrefu sana. Huku nitakaa Kenya nitakaa muda gani kama sijarudi huko Marekani? Mimi nafaa kurudi Marekani nifanye kazi.
Sasa Rashidi, umeona wakati ukienda Marekani niliuza shamba nyumbani, ukaniacha huku ninahangaika.
Ukaniacha ninakaa kwa mtaa wa kimadharau. Uliona Lamo, uliona nyumba yangu ile ninaishi. Eh? Sasa mimi hata nilikuwa najua umekuja Kenya unibadilishie maisha.
Aki wale unajua.
Tena ndio hiyo nyumba tena unauza Lamo. Yaani unataka kunimaliza na Rashid, unataka kunimaliza.
Sasa unaona penye shida inatokea ni hapo.
Yaani unataka tu ukienda Marekani uache kaa nimekufa.
Unajua hapo ndio shida inatokea. Mimi mama anasema aliuza shamba wakanipeleka huko. Na unajua mimi scholarship ndio ilinipeleka huko kule nini.
Lakini mbona kusema from the word go?
Ile ukumbuke.
Bora hukusema from the word go.
Mbona from the word go?
Lamu, okay, Lamo, unataka nifanye nini ndio nipate pesa? Wewe mwenyewe unataka nifanye nini?
Okay, so mimi kitu nakwambia daktari anashughulikia mambo yako bro. Na
Kuwa mpole, kuwa na
Ningoje mpaka muda gani?
why can't you be patient?
subira, kuwa na
Daktari,
Patient mpaka
bora uuze nyumba yangu, mbona uuze nyumba yangu surely?
mimi sina time ya kukaa huko bana.
Yaani hata hunihurumii, huna huruma na mimi nani Rashid.
Nitakuja kukununulia nyumba nyingine.
Huna huruma na mimi kabisa, unataka tu bado uniache kwa ghetto.
Hiyo ni kitu mimi nimepanga, niko na mipango, nimepanga nitakuja kununua nyumba nyingine nitakupea. For now I'm looking for money. I'm in need.
Okay, you are looking for money. Unatafuta pesa. Mbona basi usiuze ile nyumba ya kwanza? Mbona usiuze hiyo nyumba yako? Mbona uuze yangu? Mbona uuze yangu?
Lamo unajua vizuri sana. Sai ningeuza kweli, ni ukweli.
Hiyo nyumba is worth more than 3 million, ni kweli? Hiyo nyumba ni ya pesa nyingi sana. Si auze hiyo alipe madeni nayo.
Ningeuza nyumba yangu.
Mbona auze yangu?
Nyumba yangu ningeuza, singekataa kuuza nyumba yangu automatically, ni kitu yenye ningefanya.
that's why nakwambia why can't you be patient?
Lakini wacha nikwambie the reason why siwezi nikauza nyumba yangu for now. Unajua vizuri sana Lamo, na wewe ni witness, tunatembea nawe kila time na kuelezea usiku na mchana. Mimi siwezi nikauza nyumba yangu. The reason is because documents zote za ile nyumba zilichukuliwa.
Aya, zilishachukuliwa sasa ndio nakwambia daktari pia alikuhakikishia kuwa hizo documents zote zarudi, pesa zako utapata na kila kitu kita flow vizuri.
Zilichukua na njia gani? Kuwa mpole.
Be patient bro, daktari anashughulikia mambo yote kwa utaratibu na kwa uharaka. By the way, utakaa huku Kenya sana. Ana mpango wako mzuri na aminia kila kitu kitakuwa sawa.
Sasa kama daktari anasema mambo yake ni kweli na iko sawa, mimi chenye nataka unless aharakishe, asipoharakisha automatically nyumba nitauza. Sina option, nimefikia mwisho. Nyumba yangu ningeiuza, documents sasa sina. Daktari mwenyewe ndio yeye anasema mambo atasuluhisha, itakuwa sawa niende. Mimi huku nachelewa, kazi inaharibika. Sasa option yenye niko nayo sasa ni kuuza nyumba.
Yaani kwa hivyo Rashid tu nikuulize. Yaani kwa hivyo hunipendi, si ndio?
Nakupenda sana.
Hunipendi haki.
Nakupenda kabisa.
Unipendi haki.
Kwa nini sikupendi sasa?
Yaani Rashid, mimi nilikuwa naona ume upgrade life yangu. Tena bado unataka kuniacha kwa ghetto.
Nita make sure nimekurentia mahali pazuri.
Kunirentia yenye hujanirentia hii pesa unadaiwa 3 million ni ya nini? Amekuwa akifanyia nini Lamo? Mbona hajanitoa hapo kwanza?
Ilikuwa pesa, ni pesa ya biashara, lakini ilikuja ikaibua na pamoja na documents pale kwa nyumba, bado ndio nafuatilia.
Mbona hajanitoa hapo kwanza?
Mama Kejo sijui alienda akafanya, sijui alichukua pesa atu akaenda sijui kulima vitu hata zenye hazieleweki. Anasema mara lazima watoe vitu kwa shamba wauze ndio warudishe pesa, na mi time haiko.
Mi hata sielewi Lamo, hao watu ulienda kujishikanisha nao ni watu wa aina gani? Yaani hata nimepatana na huyo msichana mwenye unaitanga bibi huyo mwenye huyo Joy, hata nimeshangaa. Yaani kumbe hata wako tu same na mama yake. Eh?
Okay, mimi kusema kweli bro, na mamake Rashid tafadhali, mimi kitu ambacho nahitaji ni muweze kuelewana because unajua pia mkikosa kuelewana inakuwa ni ngumu sana mimi mwenyewe kufanya mambo haya. So mimi nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa nyumba yako haijauzwa.
Tafadhali Lamo.
Tafadhali Rashid, pia wewe pia mazee.
Sababu mimi nimechoka kuishi kwa hiyo maisha duni, nimechoka kabisa. Nimechoka. Kama kuna vile unaweza saidia huyu kijana wangu hiyo nyumba isiuzwe, tafadhali.
Okay, so
Tafadhali tu.
Lamu, unajua vizuri.
Rashid, wacha nikwambie Rashid, mimi I have an idea because una plan kuuza nyumba na bado you don't want to furnish the house. The only thing I'll do, mimi nitatia bidii zaidi, I'll furnish the house for mom.
Thank you, thank you.
Sawa, mimi I'll do it for mom because unajua pia nimeona vile amehangaika. Sawa, the thing I'll do, patia daktari muda afanye kazi yake.
Shida ni hiyo muda, shida ni hiyo muda yenye unaniambia nimpee muda. Mimi sitaki kuishi huku, sitaki kuishi huku for quite long.
Sasa wewe Lamo fanya hivi, Lamo tukitoka hapa, wewe enda utafute nani daktari, muongeleshe, mwambie vitu haziko, vitu ziko vibaya.
Daktari anajua na ndio maana anazidi kushughulikia.
Ashughulikie huyu kijana ndio hiyo nyumba isiuzwe.
Siwezi nikakaa ati nimekaa huku mi kazi inaharibika Marekani, mimi nimejikalisha hapa, nikose kwenda na huko ndio pesa inatoka. Hapo siwezi Lamo. Unless daktari aharakishe ama kila kitu ifanywe vile inahitajika. Documents zile zirudi niuze nyumba yangu, zisiporudi daktari asifanye haraka haraka niuze nyumba ya mam. Mimi nitamrentishia mahali nitafute pesa alafu mambo itakuwa sawa.
Wewe si uende uuze hiyo nyumba yako. Rashid, siuze, enda uuze, si ufuatilie hizo document.
Documents hakuna. Hata kuna napigiwa simu hapa saa hii.
Na maliza nipige, yani hata document saa hii ndio nakwambia sina za nyumba yangu. Ningekuwa nimeuza nyumba yangu mwenyewe.
Bro, mbona unaegemea upande wa Joy sana? Yaani Joy ni kama ni mtu ambaye unampenda lakini kishingo upande. Si ndio?
Umesikia Joy akisema alienda akachukua loan wakakula hiyo pesa na mama yake.
Tena walikulia mandazi.
Tena mandazi.
That's how they said.
Yaani hata ulioa mtu mwenye hata upstairs ni kama hayuko sawa. Yaani kijanangu ni hiyo masomo yote umesoma tu ulikuwa tu uende uangukie mtu mwenye hata ni kama akili yake haifanyi.
Mimi sitaki Joy. Na mimi nataka Joy.
Yaani bibi unaoa bibi mwenye anauza anachukua loan kwa banki akakule mandazi.
Mimi sitaki, sikuwa nimemjua, Mimi sikuwa nimejua Joy ni mtu aina gani.
Surely. Hmm? Si hata ungetafuta msichana wa klasi yako.
Mimi sitaki Joy. Vile naongea hivi sitaki Joy mimi. Nataka kurekebisha maisha yangu, kila kitu irudi normal vile inastahili. Niende niuze hiyo nyumba ama daktari afanye mambo yake, milango ifunguke kwenda Marekani, nikuje nichape job, niendelee na life yangu. Huku wamenichanganya hata nimerogwa huko na vitu na madawa mingi huko hata mimi sielewi.
Okay, so sitaki tuwe tunazungumzia kitu moja. Mimi bro, nimekuhakikishia kuwa daktari atafanya kila kitu chako na unaenda Marekani. That's the thing I'll tell you bro, na I have assured you kuwa utaenda Marekani. Na ma'am, pia wewe kuwa mvumilivu na I'll do everything for you. Relax. Mimi I'm here for you na kila kitu kitakuwa sawa. So for now what I'll do ni kusema bye bye till next time because mimi najua kabisa daktari atashughulikia kila kitu na mimi mwenyewe nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa. Na by the way, nyuma ya kamera mtumbadi kabisa, nikizungumzia mtumbadi kabisa ni Travik Kabuk. Mazefika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele. Bye bye till next time.